Ujambo mtazamaji wa Alama Online TV, ni siku nyingine tena tumekutana tukiwa tuna furaha tele, lakini pia tuna nguvu na afya. Tumebahatika tena tuko na mgeni ndani ya studio za Alama Online TV na hii ni Gospel Matters. Naitwa Job Biende, kama tupo na Tenya Brown anakwenda kutukutanisha tena kati yetu sisi pamoja na wewe. Ni kwa vitu ya kwamba ongeza bando la kutosha, kwa sababu yajayo tuliyokuandalia ni yanafurahisha. Kabla tujaenda mbali sana, tupate pumziko fupi, baada ya hapo tutarudi tena baada ya sekunde chache.
Twajifunza mengi mazuri kuhusu Injili na huduma yako. Karibu sana me every day. Oh, Gospel Matters, Gospel Matters, Gospel Matters.
Tumerudi tena kwa awamu nyingine tena, na ninadhani mna hamu sana ya kujua kwamba mgeni wetu pengine anaitwa nani, lakini kwa uchache tu leo tumebahatika kutembelewa na mratibu wa watu au watoto wenye mahitaji maalum. Atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, majina yake ya kiserikali, lakini pia na atakizungumzia cheo chake au nafasi yake katika wadhifa wake. Pengine mgeni wetu, karibu sana.
Asante,
Unajisikiaje na hali pengine?
najisikia vizuri.
Ni mama yetu mwinjilisti huyu, ndio maana anaongea katika sauti fulani ya upole ya maombi, yuko vizuri. Karibu sana.
Asante.
Mtazamaji anatamani kwanza kufahamu unaitwa nani na pengine uelezee kidogo wadhifa wako.
Kwa majina naitwa MaraNgulo.
Ndio.
Mimi ni Mwadventista Msabato, lakini katika kanisa hilo mimi ni mwinjilisti wa vitabu, lakini pia ni mratibu wa watu wa mahitaji maalum wa kanda zote mbili, Mafinga na Mufindi.
Okay. Naam. Naam. Okay. Na Mufindi.
Ndio.
Kwa uchache sana mtazamaji, natumai umekwisha kupata picha kwa ufupi. Yeye ni mratibu wa watu wenye mahitaji maalum. Tukisema watu wenye mahitaji maalum ni wepi na wepi hasa?
Watu wenye mahitaji maalum, hata wewe unaweza ukawa mahitaji maalum kulingana na vile hatupaswi kujihesabia haki na kuona tumeumbwa tuko wazima.
Maalum, sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Muda wote unaweza ukapata ajali, unaweza ukapata shida yote ukaingia kwenye hilo kundi. Lakini tunaposema watu wa mahitaji maalum, tuna makundi kadha wa kadha.
Naam.
Tuna wale albino, tuna walemavu wa miguu, tuna viziwi, lakini tuna wajane.
Ndio, ndio. Okay. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Naposemea wajane, kuna wale wajane wazee ambao hawajiwezi kabisa, wanahitaji msaada.
Sahihi kabisa.
Naposema wajane na mgane anaingia hapo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuna watu wa mahitaji maalum kadha wa kadha.
Okay.
Sio hao tu.
Ndio. Haya, mtazamaji, tunagusa katika nyanja zote za watu wenye mahitaji maalum, kwamba hata wewe unaweza ukajihisi kana kwamba ni mzima, hauna mahitaji yote, lakini kwa halisia dakika chache baadaye hauwezi kujua nini kinaweza kutokea. Tunapitia katika barabara zenye vyombo vya usafiri tofauti tofauti, lolote linaweza likatokea. Lakini pia tunafanya kazi, wapo wanaofanya kazi viwandani, hawezi kujua nini kinaweza kikatokea. Turudi sasa hapa, watu wenye mahitaji maalum, mnafanya nini au huduma kuu kama mratibu sasa wa idara hii ya watu wenye mahitaji maalum, jukumu lenu kubwa ni nini hasa kwa ajili ya watu hao wenye mahitaji maalum?
Jukumu letu kubwa, kwanza tumejikita katika neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Tumeangalia namna Yesu alivyofanya kazi.
Naam, naam.
Aliwahurumia na kuwaombea na kuwatendea miujiza ya kuwaponya.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tumejikita katika idara na sisi sasa kuangalia jamii iliyotuzunguka wenye shida hizo kwa kuwasaidia kimavazi, chakula na mambo mengine ambayo wanahitaji.
Naam. Okay, okay. Kwanza ni mpango mzuri sana. Hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anapitia wakati mgumu sana. Hana mikono, nadhani wote pia ni wahitaji maalum. Hana mikono, hana miguu, lakini hana kazi na hana mtu yoyote wa kwenda kumsaidia. Kundi hili linatazamwa na nani? Nadhani mkaona kwamba hapana, kuna haja ya kutengeneza umoja huu kwa ajili ya kwenda kugusa maisha yao. Mungu abariki sana.
Mtazamaji, hii ni Gospel Matters. Kama unavyofahamu, mara zote tumekuwa tukikutana hapa, tunakutana na waimbaji kadha wa kadha, lakini tena leo kwa awamu nyingine tena tunakwenda kugusa watu wenye mahitaji maalum. Na pengine kabla tujaenda mbali sana, tukigusa watu wenye mahitaji maalum, kumekuwa kuna mtazamo tofauti tofauti tofauti. Ninaamini kuna semina mmekuwa mkizitoa kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini pia na kwa wale wanaoishi na watu wenye mahitaji maalum. Pengine ninyi uwanja wenu ni mpana kiasi gani katika kuwagusa hawa? Yaani mnagusa wapi na wapi na wapi na wapi?
Okay.
Ndio.
Sisi kwa miaka mingi tumeendelea kuwatembelea watoto yatima na kuwapa misaada.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tumetembelea shule za watu wa mahitaji maalum, watoto wenye mahitaji maalum, pia nao kutoa mahitaji yao ya kila siku.
Okay. Ndio. Ndio.
Ambayo pia tunashukuru pia serikali nayo imeendelea kuligusa hili kundi na kuona ni watu walioumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, wanahitaji kuthaminiwa.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumeendelea kuwa nao, lakini pia na kugusa na watu ambao wako nje na hizo shule.
Nakuelewa vizuri.
Kwa kuwapa semina mbalimbali za ujasiriamali. Kwa sababu tumeona kama wamejikita kwenye habari ya kuomba.
Ndio. Ndio.
Tunawafundisha kwamba wana uwezo wa kujikimu kwa namna ambavyo Mungu amewaumba.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa mfano mlemavu wa miguu unaweza ukaona ana uwezo akiwezeshwa, akapewa mtaji, ana uwezo wa kushona viatu, akajikwamua.
Ndio. Sahihi kabisa. Sahihi. Ndio.
Lakini kuna wanawake ambao wana mikono, wana akili zao tu timamu, wakatengeneza batiki, wakatengeneza sabuni, wakajikwamua katika hizo hali.
Ndio. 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 Okay.
Lakini tumeenda mbali zaidi, tumeenda hata kwa hawa wanaovuta unga. Lakini pia wanaingia kwenye hilo kundi. Tumeenda zaidi mpaka kwa mabamedi. Tumewafundisha kwamba kujiuza sio ndo suluhisho kwamba wanaweza wakaishi kupitia hiyo njia.
Ndio. Ndio.
Tumeendelea pia nao kuwapa semina mbalimbali kwamba wanaweza wakafanya shughuli ambazo zinaweza zikawafanya wapate kuishi na kupata kipato kizuri.
Wakaongeza kipato. Kwa hiyo kumbe uwanja kwanza ni mpana sana. Jamani, Mungu awabariki sana.
Asante.
Tuna jukumu la kufanya kama unavyosema, ni umeeleza kuhusu Yesu alipokuja hapa duniani. Kikweli aligusa watu waliokuwa wakipitia katika maisha tofauti tofauti.
Ndio.
Aligusa waliokuwa wajane, vipofu, viwete na kuendelea. Jukumu lile bado ni letu sisi. Mtazamaji, pengine jirani yako au ndugu yako anaweza kuwa anapitia katika wakati mgumu huo, lakini pengine wewe usali, jukumu hilo si kwa wale wanaosali tu. Hata kama usali, bado huyo mtu anakutegemea wewe kwa chochote kile, bado anakutegemea wewe na anahitaji msaada sana, si kidogo. Sasa pengine kama mratibu wa hizi kanda mbili, mmejipangaje sasa katika kuhakikisha kwamba mnagusa maisha ya watu hawa moja kwa moja, tukianza na watoto wadogo katika sekta ya elimu mashuleni, mmejiandaaje?
Kanisa kwa muda mrefu limejikita kwenye
Ndio.
hiyo idara.
Idara ya.
Naweza nikasema kwa kanda zetu hizi mbili,
Ndio.
namna ya kuwahudumia watu tumeanza miaka 5 hivi.
Okay. Okay.
Lakini kanisa tumefikia mahala pa kuwa tunahitaji tutafute eneo.
Wow.
Kwa sababu katika kutembea huko mitaani tumekutana na watu wenye shida mbalimbali.
Mbalimbali.
Wengine wamepooza na kuna watoto ambao wamepooza miguu.
Ndio, ndio.
Unakuta maisha yao ni hatarishi kwa sababu unakuta wako peke yao, wazazi wameenda mashambani. Na ukimwangalia anaweza kwa dunia tunayoishi sasa akabakwa, akafanyiwa mambo mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo tumefika mahala pa kwamba tutafute eneo walau tuweze kujenga hata shule.
Eneo fulani. Ndio, ndio.
Hatimaye tusaidizane na taasisi zingine. Naona kuna wenzetu wa Roma ni wameshakuwa na hizo sehemu za kuwahifadhia watu, lakini pia na sisi tunahitaji kufanya jambo kama hilo ili tuwalete wajisikie huru.
Kabisa. Taasisi sahihi kabisa. Naam. Ndio. Ni hatua nzuri sana. Umeelezea kuhusu serikali Kupitia waziri wa elimu Adolf Mkenda amekuwa akielezea kuhusiana na kwanza, serikali imekwisha kuandaa mitaala maalum kwa ajili ya hawa watu wenye mahitaji maalum, viziwi, vipofu, imeandaa mitaala maalum.
Ndio.
Lakini pia nishukuru kwa sababu kama kanisa likaona pana, serikali ni watu na watu wenyewe ndio sisi, lazima tutie watu wenye mamlaka, tuende tuguse maisha ya hawa watu wengine. Mungu abariki sana. Kusukuma nini hadi ukajikuta umeingia kwenye tasnia ya uinjilisti kwa ujumla wake?
Kwa familia yetu tulilelewa maisha ya kihivo, kwa sababu hata babangu toka huko kwenye kunywa pombe akaja kumjua Mungu, lakini akachukuliwa kwenye misheni ya Kibidula.
Okay. Ndio. Okay.
Misheni ya Kibidula ni taasisi ambayo inajishughulisha na namna ya kujali jamii.
Naam, naam.
Kwa hiyo vile nilivyoendelea kukua, nikawa napenda pia kufanya kazi ya Mungu, kuwajali wengine, kuwahurumia wengine, mpaka nilipofikia.
Okay. Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu mpaka sasa kanisa likaona niongezee kazi ya uratibu wa watu wa mahitaji maalum.
Ndio. Naam, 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 naam.
Lakini namshukuru Mungu nimeendelea kuifanya na ninaona mibaraka mbele yangu.
Ndio. Ndio. Hajawa mratibu kwa bahati mbaya. Kuna historia fulani nyuma yake. Ukimtegemea Mungu wa mbinguni kuna matokeo yatakuja, hata kama pengine wewe kupanga, lakini kwa sababu Mungu ameamua lazima itakuwa. Tuna jambo gani mbele yetu mratibu sasa?
Okay.
Ndio.
Baada ya kuwa tunawatoa sana huko nje, tukapendezwa pia tuwe na siku moja maalum kwa ajili yao.
Maalum kabisa. Okay.
Kwa hiyo tumeandaa siku ya tarehe 27 mkutano mkubwa ambao mkuu wetu wa wilaya ndo atakuwa mgeni rasmi, lakini pia tutakuwa na hiyo shule ya Makalala, tutakuwa na shule ya Amani, lakini tutakuwa na baadhi ya wananchi wengine wenye mahitaji maalum kwa ajili pia ya kujifunza kwa pamoja.
Ndio. Mgeni rasmi, okay. Ndio. Naam, naam, naam. Tupe mwanga kidogo hiyo siku. Pengine itakuwa na nini na nini? Pengine mtazamaji, kwa sababu ni program ambayo imeandaliwa, nadhani maandalizi makuu yanafanyika kikanisa, lakini pia utaona mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ndio.
Anatamani kujua kutakuwa kuna vionjo gani, kipi na kipi siku hiyo, ukiachana na ibada.
Okay. Na zaidi hatutakuwa na ibada.
Okay. Okay.
Sisi tunahitaji tu tufurahi pamoja nao.
Pamoja nao.
Tutakuwa na vijana wa PF.
Ndio.
Tukisema PF watu wengine hawawezi kujua. Tuna vijana ndani ya kanisa ambao wanaburudisha mioyo ya watu.
Ndio, ndio. Okay. Amina, amina. Ehe.
Lakini pia tutakuwa na kwaya mbalimbali.
Ndio, ndio.
Lakini pia tutakuwa na semina ambazo zitatolewa na watu tofauti tofauti.
Okay.
Wengine ni ugeni ambao tutakuwa nao kutoka serikalini.
Okay. Okay.
Ili kuelimishana.
Naam. Barikiwe sana.
Kuwa na hawa watu, kwa sababu wakati mwingine kumekuwa na unyanyapaaji.
Ndio. Sana.
Kwa mfano, mara nyingi nimetembea ile shule ya Makalala, unakutana na watoto wanatoa udenda, yaani kila mtu kwa hali yake.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye unajua kwamba kama sisi wanawake ndio tuliozaa wale watoto, tunatakiwa kuwahurumia na kuwapenda.
Ndio. Sana. Sana.
Kwa hiyo unatakiwa umhudumie vizuri, umfute vizuri, ajisikie na yeye kuwa.
Okay. Mjali.
Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingi vingi vizuri.
Vitu tofauti tofauti. Naam. Mtazamaji, umekwisha kuanza kupata picha siku hiyo mambo yatakwendaje? Mambo yatanogaje siku hiyo? Huenda pengine ulianza kufikiria pengine itakuwa ni siku tu ibada asubuhi mpaka jioni. Hapana. Kuna mfululizo wa vipindi kadha wa kadha zikiwepo hizo semina mbalimbali. Na pengine kabla tujaenda mbali sana, tupate pumziko fupi, kisha tutakwenda kurudi baada ya sekunde chache. Mimi naitwa Job, tupo na Tenya Brown behind the camera, lakini pia tupo na mratibu wa watu wenye mahitaji maalum. Baada ya sekunde chache tutakwenda kurudi tena.
Twajifunza mengi mazuri kuhusu Injili na huduma yako. Karibu sana me every day. Oh, Gospel Matters, Gospel Matters, Gospel Matters.
Tumerudi tena mtazamaji, natumai ya kwamba unaendelea kubarikiwa kupitia kipindi kizuri cha Gospel Matters. Andika maoni yako hapo vile ambavyo unaguswa, na pengine huenda una swali fulani, wewe uliza tu ya kwamba ni kwa namna gani unajisikia, lakini pia huenda una swali kupitia mazungumzo au maelezo yaliyotolewa na mratibu wa masuala ya watu wenye mahitaji maalum pamoja pia na walemavu. Nirudi kwako mratibu sasa. Ninaamini kuna muda mnakutana na changamoto mbalimbali kupitia kitengo chako. Tunaishi na watu wenye mahitaji maalum. Muda mwingine unakuta pengine familia fulani na mtoto albino, lakini watu wanaamini kana kwamba huyu mtu kama kuna ushirikina fulani umehusika. Changamoto hizi mnatumia jitihada gani kuzitatua?
Cha kwanza tunawarudisha kwenye neno la Mungu.
Amina.
Kwamba Mungu mpaka akamuumba alikuwa na makusudi maalum. Na sio ushirikina kama wanavyoamini.
Wanavyodhani.
Kwa hiyo tuamini tu ni mbaraka ambao umetokea katika familia.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine mjifunze kwamba Mungu ni wa namna gani.
Ndio. Naam. Naam. Mtazamaji, sasa hatuishii tu hapo, tunakukaribisha sana katika siku hiyo. Mimi pia nitakuwepo siku hiyo. Yes. Hata kama hujanikaribisha mimi nitakuwepo mama yangu.
Sawa.
Na ubarikiwe sana na Bwana. Nitakuwepo, lakini pia wewe ambaye unatazama muda huu, hebu siku hiyo tarehe 27 bila shaka mwezi wa 4, tenga muda wa kuhudhuria katika siku hiyo kwa sababu yako mengi ambayo utakwenda kujifunza. Yalikuwa yakikutatiza kwa muda mrefu. Okay, inawezekana pia unahangaika namna ya kuishi naye huyu mtoto ambaye uko naye na ana mahitaji maalum, au huenda ni mtu mzima unahangaika namna ya kuishi naye. Twende tukajifunze saikolojia namna ya kuishi nao, tuishi nao kwa namna gani, tuwapende kwa namna gani, sababu sio kila huduma unaifanya inaweza kuwa rafiki. Twende tutenge muda tukachukue mafunzo, tukapate semina hizo, na mwisho wa siku tuwe rafiki na hao wenzetu ambao tayari ni wahitaji maalum. Mama, neno la mwisho kwa mtazamaji tunapokwenda kumaliza sasa.
Nipende kuwakaribisha watu wote.
Naam.
Hiyo siku haijeji mtu fulani, ni watu wote mnakaribishwa.
Naam.
Na wakati mwingine watu wamekosa fursa kwamba sadaka yangu nitaipeleka wapi?
Okay. Barikiwe sana.
Siku hiyo tutakuwa na hao watu.
Amina.
Karibu waje wawabariki watu wa Mungu.
Amina sana. Amina sana. Pengine kwa mawasiliano zaidi, huenda unahitaji kumpigia mratibu wa masuala ya watu wenye mahitaji maalum, unaweza kutaja nambari yako ya simu kwa kuunga mkono. Taja tu nambari yako ya simu mama yangu, na baada ya hapo mtazamaji, ni kwa ajili ya kutoa support kwa wale watu wenye mahitaji maalum. Karibu.
Asante. Ni 07 69 24 69 46. Ya Tigo 0716 39 35 21.
Asante na mtazamaji, tunakwenda kufika mwisho sasa. Mtu mmoja akasema, anaitwa Goleman akasema kwamba usimdharau mtu yoyote, haijalishi umefanikiwa kwa namna gani. Akatukumbusha kwamba maisha yanakwenda spidi sana, na akatukumbusha tena kwa awamu ya pili ya kwamba jeneza halina tairi, jeneza halina miguu, lakini makaburini linafika. Linafikaje? Tumheshimu kila mtu, haijalishi ana uhitaji kwa namna gani, hana miguu, ni kipofu, ni yatima, ni mjane, ni mgane. Tuwajali watu wote, wote ni binadamu na tuko sawa. Basi Mungu abariki sana, tuwatakie siku njema na bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.